Kila mahali ambapo wanafunzi walikwama, Yesu hakusema sababu nyingine.
Everywhere where disciples stuck, Jesus, he never said what was the reason.
Kila walipokwama, walipofika mahali wameshindwa, anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Whenever they would stuck, when they get somewhere, they were defeated, he will tell them, it is because of lack of your faith.
Wakifika mahali hawaoni chakula, anawauliza imani yenu iko wapi?
When they get somewhere, they don't have food. He will ask them, where is your faith?
Wakifika mahali bahari imechafuka
When they get somewhere, the ocean has storm, and they're crying.
na wanalia, wanataka kurudi nyuma, wanaiona safari imeharibika, lakini Yesu anaamka.
They want to go back. The journey is destroyed. But Jesus wakes up.
Cha kwanza, imani yenu iko wapi?
The first thing he's asking, where is your faith?
Haulizi vyombo vya kuogelea viko wapi?
He does not ask for the floaters.
Haulizi mashua yenu ina nguvu gani?
He does not ask the power of the boat.
Sema amen.
Amen.
Haulizi saizi ni saa ngapi?
He does not ask what time is it.
Haulizi upepo umeupima una uwezo gani?
Or how powerful is the wind.
Hello?
Amen.
Hello? Nataka uelewe mwezi huu hautakuwepo na adui atakayesimama mbele yako.
I want you to understand this month no enemy will
Amen.
Mwezi huu hakuna upepo utakuweza.
stand before you. No wind will overcome you.